Kawaida.
Waheshimiwa, tutaendelea na maswali ya kawaida na tunaanza na ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Amina Saleh Mollel, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Amina Saleh Mollel anauliza, je, serikali ina mpango gani kuhusu watu wenye ulemavu waishio vijijini ambapo matatizo yao ni mengi na makubwa kulingana na jamii inayowazunguka? Na mara baada ya Mheshimiwa mbunge kuomba swali lake lipatiwe majibu, swali hili linapatiwa majibu na Mheshimiwa Antony Mavunde. Huyu ni naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Amina Saleh Mollel, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua changamoto zinazowakabili watu wenye ulemavu waishio vijijini. Kwa kutambua hilo, serikali imefanya ugatuaji wa shughuli zinazohusu watu wenye ulemavu kwenda katika serikali za mitaa. Serikali inaendelea kuzijengea uwezo halmashauri na watoa huduma wengine ili kutatua kero zinazowakabili watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha, kulingana na sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010 imeelekeza kuanzisha kamati za baraza la huduma na ushauri kwa watu wenye ulemavu kuanzia ngazi ya kijiji, mtaa hadi ngazi ya taifa ambazo zitasaidia utoaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu. Kwa kusimamia utekelezaji wa matakwa ya sheria hii, serikali imewaagiza makatibu tawala wote wa mikoa kusimamia uanzishwaji wa kamati za mikoa, halmashauri, kata na vijiji kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu, maana ndiko walipo watu wengi wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe rai kwa jamii kuanzisha vyama vya kiraia vikiwemo vyama vya watu wenye ulemavu ambavyo vimekuwa vikifanya kazi kwa ukaribu na watu wenye ulemavu hadi vijijini.
Mheshimiwa Amina Mollel, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya naibu waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Miongoni mwa matatizo makubwa yanayowakabili watu wenye ulemavu hasa waishio vijijini ni umasikini uliokithiri kwa jamii hii. Na mbali ya serikali kutoa maagizo kwa halmashauri kama alivyoeleza Mheshimiwa Naibu Waziri, je, serikali sasa ina mkakati gani kuhakikisha kwamba inapunguza umasikini kwa kundi hili la watu wenye ulemavu ambalo bado liko nyuma? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, sababu kubwa kama nilivyoeleza ambayo inayopelekea watu wenye ulemavu kuwa na maisha duni ni pamoja na kutozingatiwa kwa mahitaji yao wanayoyapendekeza katika ngazi mbalimbali wakati wa bajeti. Pamoja na hizo sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba mambo hayo yanapuuzwa. Swali ni kwamba kwa kuwa bajeti ya serikali bado kusomwa, je, serikali haioni umuhimu sasa wa kuangalia uwezekano wa kutenga fedha kwa mfuko wa watu wenye ulemavu ambao katika bajeti ya ofisi ya waziri mkuu haukutengewa hata shilingi? Sasa tuangalie ni kwa jinsi gani basi tutatenga fedha ili tuweze kusaidia kundi hili. Asante.
Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Amina Mollel kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba sheria namba 9 ya mwaka 2010 inazitaka mamlaka za mikoa kusimamia uanzishaji wa kamati za ulemavu kwenye mikoa, halmashauri, kata na vijiji, na tulikwisha agiza kama alivyosema kwenye jibu la msingi naibu waziri Mavunde, tulikwisha agiza, lakini nichukue nafasi hii sasa kutaka nitoe agizo kwa wakuu wa mikoa wote kuhakikisha kwamba kamati hizi sasa tuwape deadline ndani ya miezi mitatu kuanzia siku ya leo ziundwe hizi kamati. Wakuu wa mikoa wahakikishe kamati hizi zinaundwa katika mikoa, katika halmashauri, katika kata na vijiji. Na zaidi ya hapo tutachukua hatua, kwa sababu maagizo mengine kama haya yana muhimu mkubwa, kwa sababu yanazaa tena mafanikio mengine. Na ndio maana Mheshimiwa mbunge hapa Anauliza katika bajeti kwamba hajaona kitu chochote kilichotengwa kwa ajili ya ulemavu, pamoja na kwamba sekta mbalimbali zinashughulika na jambo la ulemavu na kwamba swala la ulemavu ni swala mtambuka, lakini sisi kama mamlaka za serikali za mitaa tunatafakari maombi makubwa yaliyoletwa wakati wa mjadala wa bajeti ya wizara yangu, ambapo maoni mengi ikiongozwa na Mheshimiwa Ikupa alisema anaomba basi angalau 2% ya own source ya makusanyo ya mamlaka ya serikali za mitaa iwekwe kwa ajili ya walemavu, na hili ni jambo ambalo tumeliafiki kwa hatua za awali, lakini tunaendelea kulitafakari kuona namna gani tunalitekeleza. Sasa inawezekana tu ikatekelezwa vizuri endapo kamati hizi sasa zitaundwa katika level hizi zote za mkoa, wilaya, kata, tathmini ya halmashauri na vijiji. Zikiwepo hizi kamati ndio rahisi kutekeleza hata hiyo mgawanyo wa hiyo 2% ya makusanyo ya ndani. Kwa hiyo nikubaliane kabisa na kwamba serikali tuko tayari na tutahakikisha kwamba tunalisimamia jambo hili vizuri kabisa.
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Simbachawene kwa swali la nyongeza namba 1 lililokuwa linahusu kamati kwa mujibu wa sheria namba 9 ya mwaka 2010 ya huduma za walemavu nchini. Na ninaomba niongeze majibu ya ziada kwa swali la nyongeza namba 2 linalohusu mfuko wa walemavu ambao nao unazingatia sheria hiyo hiyo namba 9 ya mwaka 2010. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa anasoma bajeti yake na kuhitimisha hoja yake hapa ndani, Mheshimiwa Waziri Mkuu alilieleza bunge lako tukufu kupitia utaratibu ambao tumejiwekea wa vikao vya baraza la watu wenye ulemavu ambalo sasa limeanza kufanya kazi. Tumeanza pia kufanya kazi ya kufanya mapitio ya kuona ni namna gani serikali inaweza kushughulikia pia mfuko huo wa watu wenye ulemavu, lakini vile vile kushirikiana na nguvu hizo nyingine ambazo zimesemwa mbele ya bunge lako tukufu ambazo zinaweza zikasaidia watu wenye ulemavu wakapata fursa sawa na watu wengine wowote katika nchi yetu ya Tanzania kupitia mifuko mbalimbali ambayo imekwisha kuanzishwa na mingi ikiwa inasimamiwa na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo niwahakikishie tu waheshimiwa wabunge, swala hili linafanyiwa kazi kwa kina sana na linaratibiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ndani ya ofisi yake, na tutaendelea kulifanyia kazi ya kutosha.
Mheshimiwa Desiderius Mipata.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Walemavu wanakabiliwa na changamoto nyingi sana, na mara nyingi changamoto hizi hubaki zinawakabili wanafamilia, na ikitokea bahati mbaya familia ikawa na uwezo mdogo sana, shida huwa kubwa. Je, serikali iko tayari kuwapa walemavu wote nchini msamaha wa matibabu kama ilivyo kwa wazee, wakiwemo walemavu wa ngozi ambao matibabu yao huhitaji utaalamu wa kibingwa zaidi,
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Naibu Spika.
wa kibingwa zaidi?
Mheshimiwa Ali Saleh, huwa hakuna taarifa saa ya kuuliza swali, ni saa ya kuchangia. Sasa nitakuruhusu kwa sababu swali lenyewe linakuhusu na wewe.
Okay. Nilitaka kusema mheshimiwa, najua kwamba hakuna utaratibu wakati huu, lakini nitaka kucorrect, nitaka kusahisha. Sio watu wenye ulemavu, sio political correct language. Ni sio watu walemavu. Unasema watu wenye ulemavu.
Asante kwa kutukumbusha na taarifa zetu za Bunge ziandike hivyo kwa usahihi. Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri Mkuu ningependa kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa sera ya afya ya mwaka 2002 inatambua makundi ambayo yanatakiwa kupata msamaha wa matibabu ikiwemo watu wenye ulemavu wasio na uwezo. Maana sio kila mtu mwenye ulemavu hana uwezo.
Watu wenye ulemavu wasio na uwezo, hao wanaweza wakapata huduma za matibabu bila malipo. Sambamba kwa wazee, sio wazee wote hawana uwezo. Tunao wazee humu ni wabunge wana uwezo. Kwa hiyo sera inasema wazee wasio na uwezo. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, hili lieleweke wazi kwa watoa huduma wote. Asante sana Mheshimiwa.